Jina anaitwa Ambele George Kalago, ni daktari wa hospitali ya mji wa Babati Manyara, ni daktari wa binadamu.
Okay, nakushukuru sana daktari. Nakukaribisha kwenye mahojiano yetu ya leo ambapo hivi leo tunaenda kuzungumzia juu ya ugonjwa wa Tetekuwanga, na kabla hatujafika mbali, kwa faida ya mtazamaji, ningependa uanze kutoa ufafanuzi juu ya ugonjwa wa Tetekuwanga ni nini hasa daktari?
Ndio, ndio, asante. Ugonjwa wa Tetekuwanga ni ugonjwa unaosababishwa kwa njia ya hewa
Mm.
na huwa mara nyingi unasababishwa kwa njia ya kugusana na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Tetekuwanga.
Okay.
Na huu ugonjwa unasababishwa kwa aina ya virusi ambayo inaitwa Varicella zoster,
Yes.
ambao sisi kwa Kiswahili chetu cha kitabibu tunaita Varicella zoster virus.
Ndio.
Na huu ugonjwa una muda wake kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Mm.
Kwa sababu tumesema unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine, aidha kwa njia ya kukohoa, njia ya kupiga chafya, wakati mwingine njia ya mate, na wakati mwingine huwa husababishwa kwa njia ya kugusana na mtu mwenye changamoto ya surua, hii ugonjwa wa Tetekuwanga.
Okay.
Ndio.
Na vipi sasa, na je, unasababishwa na kitu gani ama unatokana na nini huu ugonjwa wa Tetekuwanga?
Ugonjwa wa Tetekuwanga unatokana na virusi
Okay. Virusi hivyo ni vya aina gani?
ambao na
Virusi hivyo ni vya aina gani?
ni virusi vya Varicella zoster virus.
Okay.
Ndio.
Ni aina tu moja ya kirusi au kuna zingine zaidi ya hapo?
Tuna aina moja tu kwa Tanzania yetu.
Okay.
Ndio.
Na vipi sasa kuhusu dalili zake, ni zipi hasa na zikoje ya ugonjwa wa Tetekuwanga?
Dalili za ugonjwa wa Tetekuwanga
Mm.
huwa mara nyingi zinaanza kutoka pale mtu ambapo atakuwa amegusana na mtu ambaye ana changamoto ya hizi Tetekuwanga, na zitaanza kujionyesha kwa kipindi cha siku 10 hadi siku 21.
Mm. Okay.
Kwa hiyo dalili ya kwanza ya huu ugonjwa wa Tetekuwanga ni kuonesha ishara ya vipele mwilini,
Mm. Okay.
ambayo hiyo ndo dalili ya kwanza kuu.
Mm.
Lakini baadaye kadri muda unavyozidi kwenda, hivi vipele vinatengeneza malengelenge au vinatengeneza wekundu na majimaji ndani yake,
Yeah.
na vinaweza vikawa vinawasha wakati mwingine, wakati mwingine huwa haviwashi, kwa hiyo inategemeana.
Okay.
Dalili ya pili inayoambatana na hiyo, maana hiyo ndo dalili kuu. Dalili ya pili ni kichwa kuuma.
Mm.
Dalili ya tatu ni homa. Dalili ya nne ni kupungukiwa kwa hamu ya kula au kukosa hamu ya kula. Dalili nyingineyo inaweza kuambatana nayo ni kutokeza kwa matokitoki au matezi tunasema.
Mm. Okay.
Ndiyo.
Na hizi dalili zinaweza zikatoka kwa watu wenye umri gani?
Mara nyingi huwa inawapata watoto,
Mm.
lakini pia hata watu wazima huwa inawapata, lakini sana sana kwa watoto.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Sasa vipi sasa kuhusiana na madhara yake ni yapi hasa ya ugonjwa wa Tetekuwanga?
Kwanza, ugonjwa wa Tetekuwanga madhara yake mojawapo sana sana, kwa sababu vile vipele huwa vinawasha, na mara nyingi huwa watoto au mtu mzima utakuta anajikuna. Kwa hiyo inaweza kaleta madhara ya kutengeneza bakteria kwenye ngozi, ambayo tunasema ni maambukizo ya bakteria ya ngozi.
Okay.
Lakini ya pili, inaweza kumsababisha mtu ikapata nimonia, kwa sababu mara nyingi sana huwa inaambatana na koo kuwasha. Kwa hiyo inaweza kawa na kohoa wakati mwingine, Kwa hiyo hatimaye ikampelekea akapata pneumonia.
Okay, sawa sawa daktari. Na vipi kuhusu hali ya kitakwimu ikoje kwa wanaoathiriwa na ugonjwa wa Tetekuwanga hususan kitaifa?
Kitaifa kwa kweli takwimu naweza nisiwe nazo kamili, lakini ninachokijua ni kwamba ni mara chache sana, ila wengi ni wale ambao wamepata chanjo watoto. Mara nyingi tuna chanjo za aina mbili za Tetekuwanga. Tuna chanjo ya miezi 12 hadi miezi 15, lakini pia tuna chanjo ya pili ambayo itaanzia miaka 6, miaka 4 mpaka 6. Kwa hiyo kuna baadhi ya watoto ambao ndio wamepata chanjo lakini inatokea, lakini takwimu kitaifa kwa kweli sina.
Kwa maana kwamba kitakwimu kitaifa asilimia ngapi, haina idadi kamili?
Mimi hiyo sijafuatilia kwa kweli, nisiongee kitu ambacho cha uongo, sina.
Okay.
Ndio.
Sawa. Vipi kuhusiana na matibabu ya huu ugonjwa wa Tetekuwanga? Matibabu yake ni yapi hasa?
Matibabu mara nyingi sana huwa tunashauri sana watoto wanaotakiwa kupatiwa chanjo, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna chanjo za aina mbili, mtoto miezi 12 mpaka 15 na miaka 4 mpaka miaka 6. Tunahimiza watoto wapate chanjo. Lakini kingine cha kuongezea, mara nyingi sana mtu akiumwa na Tetekuwanga huwa kujirudia ni mara chache. Kwa hiyo huwa tunashauri kwamba mtu akiumwa na Tetekuwanga mwili huwa unatengeneza kinga dhidi ya hiyo Tetekuwanga. Lakini matibabu yake yapo kama ifuatavyo kwa mwongozo wa Tanzania ambao tunautumia. Cha kwanza huwa tunashauri kwanza mgonjwa huyo anatakiwa tumtenge na wenzake. Kama ni mwanafunzi basi tunaweza tukamtenga na wenzake akawa kama amekaa nyumbani wakati anaweza kupata matibabu. Lakini ikiwa ni zaidi ya hapo, mtoto huyo anatakiwa kulazwa hospitalini lakini kutengwa. Lengo ni nini? Lengo ni kupunguza ile hali ya mwendelezo au ugonjwa huu kuenea. Kwa matibabu ya kwanza mara nyingi tunashauri hiyo ya kwanza, kutengwa na jamii au kuwekwa nyumbani kama ni mtoto ni mwanafunzi, ndio kufanya hivyo. Lakini matibabu ya kimatibabu ya kitabibu huwa tunatoa aina tatu za dawa. Tunatoa dawa ya kwanza ambayo inaitwa Acyclovir tab ambayo italenji kutokana na umri wa mtoto, tunatoa baada ya masaa 6 ndani ya siku 7. Lakini ya tatu tunatoa calamine lotion ambayo hii tunatumia kuwapaka, na mara nyingi huwa inapunguza ule mwasho. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa hii, lakini kama ikitokea bado na mpaka hii calamine lotion bado anapata mwasho, tunampa antihistamine, kwa mfano Piriton, wakina cetirizine na prednisolone. Lakini na ya mwisho tunakuja kutibu, huwa mara nyingi inaambatana na kichwa kuuma, mwili kuwa na joto, tunaweza tukampa dawa ya maumivu. Sana sana tunaopendelea ni paracetamol tablet, ambao kama ni kwa mtoto basi utatoa 15 mg per kg, kama ni kwa mtu mzima ni 1 gram TDS kwa siku 3. Lakini na la mwisho tunashauri usafi. Unaweza ukafanya hayo yote, lakini kama kutakuwa na hakuna usafi mzuri wa mtoto au mgonjwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunashauri mtoto awe anaoga mara kwa mara baada ya kupakwa dawa zake kwa muda. Lakini pia huwa tunashauri kutumia maji ya moto au vuguvugu. Kwa nini? Kwa sababu tunategemea wakati anajikuna kutakuwa na bacteria infection. Kwa unapotumia yale maji ya moto na safi na salama, yanamsaidia mtoto kumkinga asiendelee kupata ile bacteria infection.
Sawa daktari, nashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Na kulingana na hayo, we kama daktari, ni jambo gani unaloweza kuwaambia wanaosumbuliwa na tatizo hili la Tetekuwanga ili waweze kuzingatia dhidi ya Tetekuwanga ni kipi?
Asante. Kama nilivyosema, tunatakiwa jambo la muhimu kuwaambia, cha kwanza ni kuwatoa hofu. Wanatakiwa kuwatolewa hofu, kwa sababu muda mwingine hilo tatizo linaweza likamkuta. Mfano ni mtoto alikuwa yuko vizuri au ni mgonjwa alikuwa yuko vizuri, vipele vikianza, vingine huwa ni vikubwa sana ambavyo vinatishia hata kuangalia. Mtu ambaye asiyekijua anaweza akapata hofu. Kwa cha kwanza tunashauri kuwatoa hofu na kuwapa elimu kuhusu juu ya ugonjwa huu wa Tetekuwanga. Lakini la pili, huwa tunazingatia sana usafi kama nilivyozungumza hapo juu. Lakini ya tatu, tunawashauri na kuelekeza namna ya ugonjwa unavyoenea na namna ugonjwa unaweza ukatibiwa au kuzuiliwa. Kwa hivyo ndio vitu vikuu vitatu ambavyo tunazingatia. Lakini na la mwisho, tunawashauri watoto na wazazi na walezi ambao kuwaelimisha kuhusu juu ya chanjo ya Tetekuwanga.
Sawa daktari, endelea.
Ndiyo tayari.
Okay, sawa. Labda kwa haraka haraka na kwa kutamatisha, daktari, je, ni kipi cha kuishauri ama ni wito gani mahususi sana la kuambia jamii juu ya swala zima la ugonjwa wa Tetekuwanga ni kipi?
Asante. Huwa mara nyingi tunashauri, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Huwa mara nyingi tunapenda kutumia katika elimu yetu ya taaluma ya kiafya, tunapenda kushauri kwanza kujikinga dhidi ya tiba. Lakini inapotokea mtu amepata changamoto, kitu cha kwanza ambacho tunashauri ni waonapo dalili yoyote ya vipele mwilini, wanatakiwa wafike kwenye kituo cha afya kwa ngazi yoyote ili kusaidiwa matibabu. Kwa nini? Kwa sababu wengi huwa wanakosea, wanakutwa na vipele, wanaenda kwenye maduka ya dawa, wananunua dawa, lakini unashindwa kutofautisha, wanaenda kununua zile dawa ambazo sio sahihi. Mwishowe anakuja mtoto au mgonjwa mwenye shida ya Tetekuwanga ambayo imeisha kuwa imefika mbali zaidi. Kwa hiyo tunawashauri sana, endapo atapata dalili mojawapo kati ya hizi tulizozisema, basi wafike kituo cha afya haraka na ili wapate matibabu na ili kuchukuliwa vipimo vya kitaalamu.